Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje bwana? Karibu sana kwenye Msaka Habari TV bwana. Nimekumbuka leo kuna story ya tukumalizia. Kuna video kama ya 5 ya 6 kwa nyuma tulizungumza kuhusiana na safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi Kilimanjaro, ambapo tulipata shida kidogo nikiwa na ndugu yangu Abedi Hamisi Obedi maarufu kama Obo bwana. Tukiwa naye kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi tulipata changamoto kidogo, tukapanda magari ya gari fulani hivi la polisi, lakini uzuri tukafika salama. Nimesimulia vizuri sana kwenye episodi ya kwanza ambayo ukirudi video za nyuma kama 3 hapo utaikuta. Lakini nikawaahidi pia kwamba nitawasimulia jinsi tulivyorejea kutoka Moshi kurudi Dar es Salaam bana. Sasa wakati tulipokuwa Moshi tulipata taarifa kwamba kuna magari ambayo yanatoka mkoani Kilimanjaro yanakuja Moshi usiku, yanakuja Dar es Salaam usiku na yanaanzia pale njia panda. Tukaambiwa kuna makosta, kuna wakati mwingine kuna magari madogo ya watu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kama sisi tukienda kuanzia safari pale usiku. Tunaambiwa anaondoka pale kwenye saa 1, saa 2, saa 3. Kwa hiyo tukawa tumeenda pale Moshi. Na sehemu ya kupandia ni njia panda. Kwa mtu ambaye ni mkazi wa Moshi ama ushapita pale, ukitoka Moshi mjini wakati unakuja huku kutafuta njia ya kuja Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa njia panda, ndio pale ambapo magari mengi yanatokea pale. Sasa sisi tukafika pale hiyo siku jioni kama saa 1 hivi tukaenda pale kwa ajili ya kuianza safari ya kurudi Dar es Salaam. Na shabaha yetu sisi ilikuwa ni kupata magari malori, labda ilikuwa ni kupata makosta makubwa yale labda, au magari madogo ya abiria au magari madogo ya binafsi kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam. Na lengo letu sisi la kuondoka ule usiku, pamoja na yote lakini pia ni kubana matumizi, lakini pia tulikuwa tunataka tufaidi vizuri mji bwana wa Dar es Salaam ndo wa Moshi ndo tuondoke. Kwa hiyo tulipokuwa pale njia panda kama saa 1 hivi bwana, tukaanza kuona kuna shida ya magari. Tulikuwa tunapata shida, zile gari ambazo tuliambiwa kwamba tunazikuta pale, gari kubwa, costa na nini, zikawa hazipo. Kwa hiyo tukaulizia ulizia, tukaambiwa bwana, hapa kuna gari zinatoka hapa saa 5, lakini ni gari ambazo zinatoa ndizi Moshi zinaleta Dar es Salaam, na nyingine zinatoa Dar es Salaam zinapeleka Moshi, lakini nyingi zinatoa Moshi zinapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni makenta yale ambayo yamefunikwa nyuma yale, unajua mnayajua anabeba ndizi yale. Kwa tukaulizia tukaambiwa bana, yale yanatoka Moshi yakiwa empty saa 5 usiku na saa 6 pale, saa 4, saa 5, saa 6 kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kuchukua mizigo. Kwa sisi tukaunganishwa na mtu pale, tukaambiwa bana, tuyasubiri malori yaje. Kweli bana, tukawa tumekaa pale tunapiga piga vitu, tunakula, tunafanya nini, tunasubiri muda. Ilipofika kwenye saa 5 hivi kweli yakaanza kuja malori, na yule jamaa ambaye alikuwa anatutafutia akatuambia bwana, kuna moja liko hapa, twendeni mkapande muondoke. Sikumbuki nauli ilikuwa shilingi ngapi, lakini tulichangia. Haikuwa nauli kama ya mabasi ya kawaida, lakini tulichangia kiasi kidogo cha fedha ambacho kilitimiza lengo letu la kubana nini? Kubana matumizi bana. Tulivyopata ile basi ile sio basi, ni costa, ni sio costa, ni lori yale ambayo amefunikwa nyuma, makenta yale ambayo anabeba mizigo, yale anabeba ndizi anajaza, lakini kwa nyuma amefunikwa. Yana mlango mmoja nyuma hivi unafunguliwa ndio mnatoa mizigo. Tukapata ile, tukaambiwa bwana, safari inaanzia hapa, lakini masharti ya yale magari bwana, hamkai mbele kwa dereva, sijui kuna siti pale, hamkai kwenye zile siti kwa sababu tayari zina watu. Unakuta dereva naye ana ndugu zake au ana abiria wake kawabeba, au ana watu ambao wanawaleta Dar es Salaam, au ana kondakta wake labda wawili, au sometimes ana demu wake pale anakaa naye. Kwa hiyo bwana, wanawaambia nyie mtaingia kwenye costa kwenye yale malori kwa nyuma. Kumbuka ni malori ambayo yamefunikwa kote na bati ile, na ni kubwa, hakuna siti, hakuna sehemu ya kushika, hakuna useme sehemu ya kujiegemeza, ni bati kote. Kwa hiyo tukaambiwa tunapanda nyuma kule, mnapanda tu ule mlango, mnadumbukia kama ndizi, mnadumbukia pale, mnaingia. Kwa hiyo bwana, sisi tukadumbukia kuingia kwenye lile lori, mlango unafungwa, yaani unafungwa kama mizigo, mlango ukafungwa vizuri, tukaingia kwenye lile lori, tukakaa vizuri kabisa pale. Na tulivyoingia kwenye lile lori, kama nilivyowaambia, kule ndani hakuna sehemu ya kushika, hakuna chochote cha kushika. Kwa hiyo hata sehemu ya kukaa hamna, labda ulale chini, lakini kumbuka pia ukishakaa kule huwezi kujua unakoenda. Kwa hiyo wale watu huwajui, hujawahi kuwaona, ndio umepanda gari siku ya kwanza na umefungiwa kwenye lori, Hujui asubuhi utaamkia wapi. Sisi tukapanda bwana kwa ujasiri, kwa sababu kwanza tulikuwa tushapiga piga vitu, kwa hiyo tukawa tuna ujasiri wa kupanda. Tukapanda lile lori, mimi na ndugu yangu Obedi Hamisi, tunamfahamu, nilikuwa namuita Obo, anaitwa Obo hivyo hivyo. Tukapanda. Kwa hiyo tukaingia kwenye ile lori kama saa 5 hivi, safari ikaanza. Kwa kwenye ile lori huwezi kujua mnaenda wapi, mmefika wapi, labda itokee wapumzike sehemu, waje wafungulie, bana angalieni nje tuko sehemu fulani, tunapanda. Kwa hiyo wanafika sehemu kama Same hivi wanafungua, mnaona nje, lakini ndio. Sasa tumeenda, tumefika katikati huku porini huku, tumeshatoka nadhani ilikuwa Same mbele yake. Tukasikia gari imesimama. Usiku hiyo gari imesimama. Tukajiuliza kuna nini? Wakaja wakafungua mlango. Kumbe ulikuwa ni ukaguzi wa askari kuangalia nini ambacho kipo kwenye lori. Kwa walipokuja kukagua kwenye ile lori, wakakuta sisi abiria ndo tupo wawili. Jamaa walitushangaa sana kwamba mbona mmekaa huku? Naambia ndo abiria tunaenda Dar es Salaam nini. Yaani wenyewe walikuwa wanaamini kwamba tumekaa muda wote kule. Lakini tulikuwa tumechoka vibaya sana kwa sababu kwanza giza, kwa hiyo tunachokiongea, sababu tunaongea tunaogopa hata kuongea kwa sababu hatujui tunaenda wapi. Huwezi kuchungulia nje ukaona ulipo na nini. Kwa jamaa akapiga piga mikwara pale, wewe hairuhusiwi na nini na nini na nini, lakini baadaye ndio usiku ukitushusha una pa kutupeleka kwa watu wana muende salama, lakini mpata shida yoyote hii kitu hairuhusiwi na nini, tukaendelea. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba ile safari haikuwa na misukosuko mingi, tuliondoka paka tumefika Dar es Salaam kama saa 12, saa 11 asubuhi. Tumefika salama kabisa, tumeshuka ndo tunafungua, ndo wanafungua milango ile pap, tunaona tupo Dar es Salaam. Kama mtu anashangaa shangaa, tumeshuka tukaondoka. Lakini lengo la kuwasimulia hii episode ya pili ya kurudi ni ujasiri ambao tulikuwa nao baada ya kupata ile shida ya kwanza. Yaani mpaka leo ukiniuliza ile shida ya kwanza tulivyoipata, nilikuwaje jasiri kupanda tena gari ambalo sio la uhakika kufika Dar es Salaam, sifahamu. Lakini yote kwa yote bwana, tulifika salama, tukarudi Dar es Salaam. Sijawahi kumsimulia mtu kwa sababu ni safari